Karibu sana ni kupitisha katika magazeti siku hii ya leo, ikiwa leo ni Oktoba 3 mwaka 2024, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika wenye ajira binafsi sasa kupata mafao, Boniai kumvaa alienda akitokea seli Segerea, sita mbaroni mauaji ya mkaguzi wa ndani Korogwe. Habari zaidi inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Naibu Rais Kenya ana dakika 120 kujiokoa. Irani yaishambulia Israeli, yenyewe yajipanga kujibu. Habari ambayo inapatikana pia katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika wachumi watoa neno BOT kununua dhahabu, moja atamani iwe hifadhi kuu ya serikali. BOT yatangaza vivutio ikiwemo msamaha VAT. Habari zaidi ukurasa wa pili. Biteko wataalamu maabara semeni changamoto, ukurasa wa tatu. Habari kwa undani zaidi. Serikali yaimarisha ubunifu TEHAMA mikoa 8. Usajili shule vyuo sasa kidigitali, ukurasa wa tatu. Habari kwa undani zaidi. Ruzuku yaongeza kasi matumizi ya mbolea, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 kwa undani zaidi katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Zanzibar Leo lenye imeandika Hemedi, tutaendelea kuimarisha maslahi ya watumishi. Dr. Biteko ahimiza malezi bora ya watoto. Netanyahu aapa kulipiza kisasi kwa Iran. Matumizi ya teknolojia yamepewa kipaumbele, Dr. Mkuya. Gazeti la Uhuru ukweli daima limeandika Rais Samia ataka mifumo isomane vituo vya afya, makusanyo ya kishindo TRA, serikali kuajiri maofisa ugani 500. Habari zaidi katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Ally Hapi atoa msimamo kwa wazazi Shinyanga. Tanzania yajipanga kuanza kuvuna umeme joto ardhi. Makosa ya kubaka kulawiti watoto ya mtupa jela maisha mchungaji. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika TBA kwanza kuwafurahisha wapangaji wake Oktoba 7. Serikali ya ishukuru IMF kwa kuchochea maendeleo. Serikali yafanya mageuzi makubwa sekta ya afya. Wanawake wale yapweke wasaidiwe vyerehani Uyui. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira. Uwekezaji kwenye kilimo utatimiza ndoto ya nchi kuwa ghala la chakula Afrika. Serikali wadau kutatua changamoto za watoto wa kike. Wadau wapendekeza mkataba kuzuia taka za plastiki. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira. Gazeti la Taifa Tanzania limeandika Bashe alianzisha katika korosho. Serikali yataka wataalamu wa maabara za binadamu kulinda taaluma. Vijana 181 wenye ulemavu wa akili wanufaika ufundi stadi. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Nijikamata gazeti la Tanzania News limeandika Waziri Chana, ajenda ya utunzaji mazingira iwe ya kudumu. Bashe atoa masaa 24 kwa kampuni RV kulipa madeni ya wakulima Masasi. Wataalamu wa maabara toeni majibu sahihi kuwasaidia Watanzania, Dr. Biteko amesema hivi. Gazeti hili la Tanzania News ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.